Je, kama nimemtolea mtoto kumtolea machozi au nimemtamkia maneno mabaya, nifanye nini ili niweze kuiondoa hiyo fitina?
Sallallahu alaihi wasallam anasema waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Umemtolea maneno mabaya, mpe maneno mazuri, muombee dua. Mume umemtolea machozi, muombee Mungu badala yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu bwana msahilishie, maana akifanikiwa yeye ni sote tutafanikiwa. Wallahu aalam.
Asante. Mane, swali hilo limeulizwa na jibu mama umefahamu. Na swali la pili,
Pikipiki au bajaji hivi. Sasa katika utendaji wa ile kazi zao huwa wanaenda kuwachukua watu mbalimbali, kama mfano siku ya Jumapili wanachukua wale wenzetu wa upande wa pili kuwapeleka katika ibada zao. Je, hiyo inafaa? Na siku nyingine au mtu mwingine pia anachukua vijana wake, vijana wenzake, mfano vijana wenzake anawapeleka sehemu ya wanaofanya kazi, na kazi wanaifanya wanapiga miziki na ngoma ile. Je, inafaa?
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa naulizia kuhusu kuolewa binti na mume ambaye yuko sahihi, kwa sababu wanawake wengi tunaumizwa au wameumizwa na wanaume ambao ni wao wake wao, unaona kama viongozi wetu katika dini, mashehe,
Mwambie aweke karibu mic.
Ambia sogeze hapa.
mashehe, maustazi, walimu, lakini mtu anakuja unamwona kabisa huyu ana mwelekeo, unamwona ana mwelekeo, unamuona kabisa huyu mtu ana mwelekeo, labda siku nyingi unamuona pale anakuja kuposa binti yako. Kwa kila unapomuona unaona unafanya fanya uchunguzi, lakini mtu hujui katika nafsi yake kuna nini. Kweli binti anakuja anaolewa, lakini una imani kabisa huyu mtu ana mwelekeo, lakini sasa subhanallah, anachoenda kukutana nacho binti yako huko, akija kuhadisia na yule mtu ukimuona, unaweza usiamini. Sasa tutafanya nini au tufanyeje mpaka tupate au ujue sasa huyu kweli binti yangu anakwenda yuko sehemu salama, au mimi naolewa napita sehemu salama? Kwa sababu pengine tunamuona mtu swala tano kafunga, anaweza akasimama akatoa mawaidha mazuri, lakini sasa ukijaji kwenye kujaji Qur'ani nzuri tu, lakini binti yako akishaingia hapa kuja kuambia, unamuuliza ni yeye yule au unamsingizia mtoto wako kwamba ndio hivi, na kweli maisha yake unayaona. Tufanyaje mpaka binti zetu wapite sehemu salama ambazo, maana kweli tuna madonda yanachunika, yanachubuka, yanarudi, hayaponi, hayaponi. Hivyo tu swali langu, yaani kumpata huyo mtu wa staha ambaye yuko sahihi, tunafanyaje fanyaje?
Bodaboda, lakini miongoni mwa wateja wake anawapeleka wanaenda kufanya music, na kwenye music wanaenda kucheza uchi, wanakunywa pombe. Lakini pia Jumapili ana mteja wake anampeleka kanisani, na akifika kule kanisani anakutana na ile hadithi Qudusi ya Allah inayosema sabani ibnai adama antaqula ittakhadha arrahmanu walada, mwanadamu amenitukana kwa kusema mimi nimejifanyia mtoto. Na kanisani kunaenda kuhubiriwa Yesu mwana wa Mungu ndani ya suratu Maryam. Mwenyezi Mungu anasema inakaribia kupasuka pasuka mbingu na ardhi, hiyo ni hatari. Kwa kweli riziki ni jambo muhimu sana kutafuta, lakini ukweli wa mambo anayetoa riziki ni Allah. Hii ni mizunguko tu. Mambo hayo itakuwa hayafai, labda mbebe mtu bila kujua, lakini mtu unambeba alafu anaenda kufanya ufisadi, anaenda kukerwa Allah, hilo jambo si la sawa. Tena tunaongezea kitu, sisi huwa tukiona duka linauza vocha, rula, unga, lakini ndani yake kuna kinywaji cha kilevi, lile duka hatuendi kusapoti kununua hata kalamu, kwa sababu akipata nguvu atazidi kuongeza ulevi sehemu ile. Kwa hiyo pia itakuwa ni makosa. Kazi zetu tufanye kwa kuchagua, si kila kazi miidam ni kutarazak ni ibada, zingine zinakutia makosani.
Kwa hiyo kazi kama ina uharamu pia vile vile mambo ya shubha tuyakimbie, lakini kama hujui basi hakuna neno. Ndio maana hata Ramadhani hii wale wauza vyakula hatuwaambii waache. Unauza duka uza, lakini mtu akikwambia naomba soda, pengine anampelekea mgonjwa nyumbani au mtoto, mpe. Lakini akikwambia fungua hapa hapa, usimuuzie, usimuuzie. Kwa hiyo sisi Waislamu, na hujaacha wewe jambo lako la kukupa riziki kwa ajili ya Allah, isipokuwa Mungu atakupa la ziada. Na hii ni katika ibtilayati. Meumbiwa uhai na umauti, liyabluwakum, mjaribiwe nani atakuwa na vitendo vizuri. Kwa hiyo yoyote yule kama ana kazi na kazi yenyewe ina dhambi ndani, aiache mara moja, na Allah hatomtupa. Ingekuwa riziki zimeshikwa na viumbe tatizo, lakini kama ni Mungu mwenyewe basi inatosha, anaona. Na waja wema waliopita walituonesha mfano kati ya hayo wengi kabisa. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, mfanyakazi wake alimpa kitu ale, bosi kula. Mwisho akamwambia kuna mpiga ramli nilikuwa namdai kanipa hela yangu. Alipojua ni vile tu, kajitapisha nusu ajiue. Kajitapisha nusu ajiue. Kwa hiyo Muislamu hana haja wala hana nafasi ya kitu chenye shubha hata kidogo. La pili au la tatu, mamangu, kuhusiana na ni kweli mtu anaonekana ni mzuri kwa macho ya kawaida. Sheikh Othman hapa kaja akaongea majanga ya ndoa. Roho inakuambia yule kama akinioa naona kama itakuwa sawa, si ustadhi, si unajua anasema, kumbe ndo bomu kuliko wote. Kuna vipimo vya kupima. Na hapa nimalize maneno. Pia tunayoghurika nayo ni yale maneno mengi, ushehe mwingi, maneno mengi, unaona huyu mtu sahihi. Vipimo havipimwi hivyo. Ili umjue, na haya mambo ukiyafanya lazima utamjua na binti yako ataenda salama. Mfanyie binti yako mambo sita akija mtu nyumbani. Jambo la kwanza, usiolewe na mtu unayemfahamu. Usiolewe na mtu unayemjua, ila olewa na mtu unayemfahamu. Kufahamu na kujua ni vitu viwili tofauti. Mtu kumjua, umekutana naye katika mihadhara, umekutana naye msikitini, ameletwa, huyo umemjua, hujamfahamu. Kumfahamu mtu ni kujua ule undani wake, ijue familia yake, hilo la kwanza. Tena muulize, haya, ushawahi kuoa shekhe? Hujawahi. Sawa. Hauna watoto wa nje ya ndoa? Ili uliza ili. Wanasumbua kama nini watoto kama hawa, ukiingia ndani ya ndoa hawakupi nafasi. Na wewe ili akufungukie, kwanza we funguka, usijifiche, mwambie mi bwana nishazalishwa na watoto watatu, wapo hapo Uzaramuni na mmoja yupo Tanga, nao watoto wanne. Utaona naye anafunguka. Hata mimi ninao watoto 7, mkichanganya familia ishakamilika. Usifeki life katika masala ya uchumba, hilo la kwanza. Kwa sababu hapa mjini kuna vituko vingi. Mtu anatengeneza baba wa uongo, mama wa uongo, mshenga wa uongo, na kuna mwingine anakuja kukuoa kuharibia maisha yako. Kuna mama mmoja alikuwa Zanzibar, nilimfanyia mimi matibabu mama huyu. Msikilizeni mama mwenzetu huyu. Huyu mama alikuja kuposwa, akaposwa na Mzanzibari mmoja, wakaoana. Yeye aliangalia sijida tu ile, hawakuchunguzana. Sasa huyu mama huyu wameishi miaka 41, mimba 20 sijui zinatoka tu zinatoka tu zinatoka tu. Siku miongoni mwa siku ashakuwa watu wazima, huyu bwana akamwandikia talaka, ambia qad batatuki thalathan la raja'ta fihi, wewe nimekupa talaka tatu, anti talika. Akaambia mme wangu, tunavyopendana hivi unaniacha utu uzimani? Ambia alokuambia nakupenda nani mke wangu? Mimi bwana ni mchawi. Katika chama chetu cha uchawi tukawa tunatafuta mtu wa kumla nyama mwenye nyota kubwa, tukakuona wewe, nikatumwa mimi, vipi nitakupata tukuue? Sasa njia ya kukupata ili nikudange ni kuoe, ndo nikakuoa. Ndio maana kila mtoto unayemzaa tunamtia msukule. Sasa nimejitahidi kukuua, Bwana Mungu yuko na wewe, huwezekani.
Sasa ikaonekana sasa hakuna faida kuendelea kukaa na wewe, tunakupotezea muda. Ndio maana nikaona bora nikuache, make tumekushindwa. Ila nimekupachika vitu sijui nani atavitoa, hata mimi mwenyewe siwezi kuvitoa. Huyu mama maisha yake kuumwa, aliolewa na mtu anamjua lakini hamfahamu. Sasa nyie mabinti mnampeleka mtu nyumbani, umekutana naye shuleni tu huko, hata wazazi hawamjui, unang'ang'ania ukiambiwa huyu mtu hatumjui, mimi ndo nasema wewe ulivyoolewa na baba ulipangiwa, mimi sijui nitajiua. Mabinti wengi kama hawa, nendeni majumbani, wameolewa, wameachwa, wanauza vitumbua nyumbani, ameachwa na vitoto viwili. Muwasikilize pia watu wazima. Hili la kwanza. La pili, usiolewe na mchumba wa kuunganishiwa unganishiwa, hilo halipo. Katokea hapo mnyamani ni shekhe huyu, hilo halipo, hakuna kuunganishiana unganishiana. Haya, we mchumba eti umempata Facebook, admini ana kundi la kuleta mchumba, mara umempata Instagram, Facebook, hey, unaolewa na mtu kama huyu kweli? Kwa hiyo pia binti asiolewe na mtu wa kuungwaungwa tu, hapana. Lakini wanasema jambo la tatu, hakikisha mtu anayekuoa anakupenda. Kama hakupendi, baadaye akikuoa atakuwa hakupendi zaidi. Wanajua wanaume wana tabia ya kuja kwa kasi. Akija meseji nyingi, maneno mengi, mpaka unapata wazimu. Alafu akishakupata tu basi, hata ukimtumia meseji gazeti zima utaona anajibu tu poa, yani ndio ishatoka hivyo basi khalasi. Hakikisha huyu amenipenda kweli, maana wana mlango wa kuingia kutoka hamna. Na la mwisho wanasema uchumba ni kivuli cha ndoa, bado haijawa ndoa, na chini ya kivuli kunaweza kukajificha mengi. Hivi sasa hata kama mmeshapokea mahari, ukimuona mchumba wako ni muongo muongo, yani uchumba kidogo uwe na distance, isiwe tu leo ameonana kesho ndoa. Hapana bwana, distance kidogo, wazee wachunguze, tuwe na subira. Basi ukimwona sasa hivi ni muongo muongo ndani ya uchumba, akiingia ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi. Ukimwona hivi sasa si mwaminifu, na unaona tena wewe unasema kuna mwanamke anamsumbua kweli, naona ndio maana bora tuoane. Huyo akiingia ndani ya ndoa atakuwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo hata kama wanasema mchunguze mchumba wako 100%, kweli ndoa ni kitu muhimu, lakini afadhali uishi kuwa mjane kuliko kuingia katika ndoa sio sahihi kwako, kwa sababu hutopata raha, utalia, na mwisho wa yote utalea watoto bila ya baba. Hii ni changamoto. Unakuta watoto wadogo, akitokea mwanaume tu kule utasikia baba, baba, we, yule sio babako. Akuuliza babangu yuko wapi mama? Unaambia babako kasafiri, afu unaingia ndani unalia mwenyewe. Kwa hiyo lazima hawa wachunguzwe hizi koo. Unampata mwanaume yuko sawa, lakini wazazi wake ni washirikina. Ufikiri utapata raha we? Huwezi ukapata raha. Wakwe wengine wanga kweli kweli, upati raha hata kidogo. Lazima hizi familia zote uzijue. Kwa hiyo distance ni muhimu kweli. Kaja shekhe, lakini tujue ile nasaba, tuingie ndani. Hasa nyie wanawake muwe makini kuliko sisi. Maana kuna wanaume wengine akwambia mimi najua kuoa, kuacha siwezi, na hana maslahi na wewe. Sasa mimi ninachosikitika kwa kina mama, maana mimi ni daktari na dawa nazitoa sana. Mwanamke una nini wewe? Eti kapima mwanaume, mimi sitaki hata kupima. Wewe hutaki hata kupima? Pima gonoria, pima kaswende, pima ukimwi, pima UTI, maradhi mengi sasa hivi. Watu wanakufa bila mpango. Lazima hata kama anang'ara hivi, twende tukachukue vipimo. Tena sio hospitali moja. Usione tu kanzu zimekuwa nyeupe hivi, kapime. Usipoteze maisha yako. Nafikiri tumeelewana vizuri eh? Naam. Ewa, jambo jingine sasa. Jambo jingine sijui hata kwa nini nilisahau. Umeshamaliza juhudi za kibinadamu, mshampima. Usiolewe mpaka ufanye istikhara. Lazima umshauri Allah, na hii nitaiweka sawa. Mtume katufundisha sana hili. Ukimwona mtu sasa umeshamridhia, unachukua udhu, unaswali rakaa mbili, alafu unalala. Kuswali ni mara moja na hapo hapo ishajibiwa, wala hakuna istikhara mara mbili mara tatu, mara moja tu, ila inajibiwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza kabisa ambayo ndio nzuri, huwa unaoteshwa, unaona kabisa.
Kama hujaoteshwa, ni ule moyo unaleta jibu. Unaweza ukajikuta ulikuwa unamuona kawaida, lakini ulivyoswali unampenda kweli kweli. Hii ni dalili njema hii. Muislamu hapati tabu kabisa, na istikhara ikipita mnaenda kuishi miaka 100 bila kuachana, na atakufaa sana na atakutunza. Ikiwa moyo haujaleta jibu, na kwa hiyo unaweza ukampenda sana, au ulijikuta umempenda hujaolewa siku nyingi, ulivyofanya tu istikhara, moyo mweusi utaki tena. Hayo ni majibu hayo. Isipotokea njia hiyo, ni lile jambo kuwa jepesi au kuwa zito. Unakuta baada ya kuswali wanalipinga watu kama nini, mamake kaja juu kapinga, uwe ukimoa sina radhi naye, na we bado unajipeleka tu. Ujue hapo Mungu kashakuonesha mapema. Lakini pia unakuta baada ya kuna nili kuswali tu, unaona kila watu wanalisapoti, olewa, hii ni riski, mbona yule mkaka mzuri. Ujue hili limefanya nini, limepita vile vile. Kikomo cha mwisho ni jambo la istikhara. Istikhara ikigoma hatukubali. Nakumbuka Kiwalani kuna binti mmoja wa Kisingida, maskini we. Huyu binti huyu ananisikitisha sana. Alipatikana mchumba. Alipopatikana mchumba, mimi shekhe alomsimamia amehifadhi Qur'ani. Akanambia, shekhe, binti yetu tunamuoza. Alikuwa mfanya kazi wake wa ndani. Nikamwambia shekhe, huyo binti ndo kaanza kuvaa hijabu sasa hivi, afundishwe afanye istikhara. Yule binti akafanya istikhara. Yaani alimpenda yule mwanaume, alivyoswali tu akaota yule binti usiku kanyeshewa na mvua mpaka anataka kufa, kanyeshewa na mvua. Alivyoamka asubuhi, wa mwanzo ni mimi, akanambia shekhe, mimi naomba lile jambo livunjwe, mimi nimeogopa, watu washachukua pesa, mshenga ashalipwa. Cha kwanza yule shekhe akasema, hiyo ndoto ya kishetwani tu, usilete mambo ya maajabu. Ambia mimi naona, mimi nikaambia, nikamnongoneza, usiolewe, usije ukaolewa. Wakamjia juu, utaolewa, usilete ujinga bwana, ungesema tokea juzi. Unajua kilichotokea ni nini? Kinasikitisha. Yaani yule binti kwa kuolewa mdogo, kazaa mtoto wa kwanza kafa, na yule mtoto kilichomuua akajikuta kapata ukimwi, mpaka leo ni mwathirika. Kila siku nikutana na yule ustadhi, ambia umefanya nini shekhe? Unaona sasa, hasa Mungu kakuletea, alafu unapuuza ushauri wa Allah. Huu ni ushauri kutoka kwa Allah, ni msaada kutoka kwa Allah. Kwa hiyo pia istikhara tuiwekee mbele sana, tuitilie manani. La mwisho nimalize jambo la dua inshallah. La mwisho nimalize jambo la dua kwa kutoa zawadi moja. Mengine pia yanayotukuta ni mambo ya hasadi. Mengine yanayotukuta ni mambo ya hasadi. Mtu akikutizama hivi anaweza akakutilia hasadi ukawa na mikosi sana, au akikusemea ndoa inaweza ikawa na mikosi sana. Na hasadi zinapatikana siku ya ndoa, hasadi zinapatikana siku ya kupata mtoto, siku za neema. Sasa hizi hasadi kwa kifupi tu, jinsi ya kuziondosha: chukua maji ya udhu, yatawadhe yale maji vizuri, kile chombo tu kisitue katika ardhi, kiwekee hata kapeti kama hivi, na usidondoshe hata tone. Tawadha udhu ule bila kuzingatia idadi, sukutua maji yadondokee mle mle, kisha yale maji yale chukua, nenda nayo bafuni, jimwagie kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja. Utakuwa umejiondoshea hasadi ya kila aina, na hii itakuwa ni kinga kwako. Baadaye ukipigwa na kijicho kinazuia. Kwa hiyo kuna ndoa zingine waume si wabaya wala wake si wabaya, hasadi imeingia ndani, hamuelewani. Kuna watu wengine uchumi wao si mbaya, nyumba yao imeingia hasadi, ukoo wao una hasadi. Kwa hiyo kila mmoja itapendeza mume atawadhe, uoge wewe, sawa, au wewe uoge, uogeshe na watoto. Siku nyingine kama nitapata nafasi, shekhe akija kunialika nitalielezea ili kwa upana, nayo ni katika sehemu ya kusaidiana. Shukran shekhe, ruhusa kwa dua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin. Allahumma inna ala dhikrika shukrika husni ibadatika. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya Rabbi, tunakuomba zile ndoa zetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mapenzi baina yetu. Ya Rabbi, kila mwenye mitihani na maneno haya yamemlenga, ya Rabbi msaidie, muepushie mitihani hii ya arhamar rahimin. Tunakuomba utufariji sote kwa pamoja. Tunakuomba Ramadhani hii itengeneze maisha yetu jumla jamala. Tunakuomba Ramadhani hii iondoshe mikosi iliyotujaa. Tunaomba Ramadhani hii iondoshe bahati mbaya tulizokuwa nazo. Tunakuomba Ramadhani hii tuvutie kheri ya arhamar rahimin.
Mwenye hasadi ziondoke ya Allah, mwenye uchawi uondoke ya Allah, mwenye majini yaondoke ya Allah. Alokuwa maskini ya Rabbi mpe, alokuwa na hofu ya Rabbi mpe amani, asokuwa na watoto mpe watoto, asokuwa na nyumba mpe nyumba, asokuwa na uchamungu mpe uchamungu, mwenye madhambi ya Rabbi mfutie. Ya Rabbi tunakuomba utusaidie, tunakuomba utuhurumie. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.